MCL Digital.
Niwaombe vijana, kwa sababu watu tunaowakamata kwa kiasi kikubwa ni vijana. Niwaombe vijana watafute shughuli halali za kufanya. Maeneo yetu makubwa, ukipanda hata mchicha unaota, unaweza ukauza ukapata hela. Ukipanda kila aina ya zao linakubali. Sasa vijana hawataki kufanya kazi, wanataka kupata shortcut katika maisha na kujihusisha katika biashara ya bangi. Na hii ni bangi nyingine kiasi ambacho tumeweza kukikamata, lakini kiasi kingine kikubwa hakikuweza kufika hapa kutokana na umbali na jiografia ya mkoa wetu na hii hali ya hewa inaendelea. Kiasi kikubwa kimebaki kule Kilosa, Kilombero na maeneo ya kule Mlimba. Lakini kama nilivyosema, watuhumiwa wote wameendelea kushughulikiwa kwenye hizo wilaya. Baada ya hapo watafikishwa mahakamani. Hii ni aina ya usafirishaji. Hii ni kati ya bangi ambayo tumeieleza, lakini hii ni aina mpya sasa ya usafirishaji wa bangi. Katika hali ya kawaida, ukiwa unatembea mjini, utaona vijana wengi tu wamebeba mizigo, mikoba ya aina hii na kuiweka mgongoni. Wako wanafunzi wanaobeba mikoba ya aina hii. Wako abiria wengine wa kawaida tu wanaobeba mizigo ya aina hii. Sasa kumbe kati ya mabegi ya aina hii wapo pia ambao wanasafirisha bangi. Sasa kutokana na kuwa na taarifa, tunaweza kutofautisha huyu amebeba madaftari, lakini huyu amebeba bangi. Waliobeba bangi pia hawaachwi. Mbinu zao wanazotumia tayari tumekwisha zibaini, hatutaacha kushughulika nao. Lakini pia biashara hii ya bangi, watu wamekuwa na njia nyingi za kuficha bangi yao na madawa mengine ya kulevya. Hii ni aina mpya sasa ambayo tumeigundua ndani ya mkoa wetu. Wanakuwa na vichupa kama hivyo. Kichupa hiki katika hali ya kawaida huwezi kujua ndani kuna nini, lakini wale watumiaji wanajua. Unaweza ukafikiri kuna maji kwa sababu hiki chupa kimebadilishwa rangi. Badili rangi, anafanya hivi. Kwa hiyo anaelewana muuzaji na mtumiaji. Akifanya hivi chini humu ndani inatoka nini? Inatoka bangi. Biashara inafanyika, mtu ananunua bangi anakwenda kujidhuru yeye na afya yake. Sasa mbinu hii pia tumekwisha ibaini, misako mikali inaendelea, na kama anavyosema siku zote ya kupimia magari Mikese, wilaya na mkoa wa Morogoro, askari wetu wakiwa doria waliweza kukamata gari aina ya Toyota Land Cruiser lenye namba za usajili T881 BSV ambayo ilikuwa ikiendeshwa na dereva aitwaye Elias Mkurua, miaka 30, mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam. Swale Ali, miaka 32, mkazi wa Mbagala, wakiwa wamepakia bangi viroba 9 ndani ya gari hilo. Huyu Swale alikuwa ni abiria, alikuwa ni mmoja wapo kati ya watu walikuwa kwenye hiyo gari. Gari hiyo walikuwa wakitokea maeneo ya Doma kuelekea Dar es Salaam. Baada ya kutiliwa shaka, gari hiyo iliweza kukamatwa na upekuzi ulipofanyika tuliweza kukuta viroba vya bangi vikiwa vimefungwa kwenye mifuko ya sulfate. Tukio lingine ni kupatikana na bangi, kwamba tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 7 mchana huko geti la maliasili lililopo Mkamba, kata ya Kidatu, tarafa ya Kidatu, wilaya ya Kilombero na mkoa wa Morogoro, askari wakiwa doria kwenye kituo cha ukaguzi wa mazao ya misitu Mkamba getini walimkamata mtu aitwaye Placidus Mandala akiwa na bangi kiasi cha kilogramu 9 na gramu 500 iliyokuwa imehifadhiwa kwenye begi jeusi. Mtuhumiwa alikamatwa akisafirisha bangi katika basi lenye namba za usajili T 121 CZD Scania bus mali ya kampuni ya Da Express ambayo ilikuwa ikitokea Mahenge kuelekea Dar es Salaam. Bangi hiyo ilikuwa imehifadhiwa katika buti la gari. Sasa huyo mtuhumiwa ambaye alikuwa akisafirisha bangi hiyo ameshikiliwa pamoja na hiyo bangi na Hatua za kisheria za kumfikisha mahakamani zinaendelea. Mnamo tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 3 usiku huko maeneo ya Msamvu, wilaya na mkoa wa Morogoro, askari wakiwa doria na misako walimkamata na kumpekua Joseph Mbagala, mkazi wa Tegeta, Dar es Salaam, akiwa na bangi debe moja ndani ya begi jeusi. Mtuhumiwa ni mvutaji, anaendelea kuhojiwa na mara upelelezi utakapokamilika basi atafikishwa mahakamani. Lakini pia tumekuwa na tukio la kupatikana na bangi tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 3 za asubuhi huko maeneo ya Chamwino, wilaya na mkoa wa Morogoro, askari wakiwa doria na misako walimkamata na kumpekua mtu aitwaye Yohana Filipo, mkazi wa Kihonda. Isa Atibu waliwakamata na kuwapekua Yohana Filipo, mkazi wa Kihonda, Isa Atibu, mkazi wa Chamwino, Kadili Hasani, mkazi wa Chamwino pia, ambaye kazi yake ni kuendesha pikipiki maarufu bodaboda, Omari Pastori miaka 20, mkazi wa Chamwino, na kuwakuta wakiwa na bangi kete 42 walizokuwa wamehifadhi katika gazeti. Watuhumiwa wanaendelea kuhojiwa na hatua za kuwafikisha mahakamani zinafuata. Tumekuwa na tukio la kupatikana bangi tena tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu saa 4 usiku maeneo ya Kichangani, wilaya na mkoa wa Morogoro. Askari wetu wakiwa doria na misako walimkamata na kumpekua Juma Kibanike na kumkuta akiwa na kiasi cha bangi kete 24 iliyohifadhiwa ndani ya chupa ya plastic aina ya Mo Energy, chupa ya Mo Energy. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na hatua za kumfikisha mahakamani zinafuata. Tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 9 usiku maeneo ya Viwanja 60, kata ya Viwanja 60, tarafa ya Ifakara, wilaya ya Kilombero, askari pia wakiwa doria walimkamata na kumpekua Swamadu Kiswili akiwa na bangi kete 11, naye atafikishwa mahakamani uchunguzi wetu ukikamilika. Mnamo tarehe
Subscribe MCL Digital.